Ili waweze kufanya maamuzi mbalimbali, kusimamia sera, kusimamia mipango ya nchi kwa niaba yetu na kufanya maamuzi yatakayolinda maslahi yetu ya sasa na miaka 200 300 ijayo. Kwa hiyo sio sheria za kawaida kama tulizozoea. Unajua, unaweza kuona sheria inaitwa hii ya NGO. Kuna sheria inaitwa, unaweza kusikia hii sheria ya nini, labda hii sheria ya haki miliki, hii sheria ya hati miliki, labda sheria hii ya labda ya utoaji wa filamu. Ni sheria zote muhimu zinagusa maslahi ya watu, lakini ni sheria ambazo tunaweza tukaziita ni sheria binafsi kwa madhara yake. Kwa hiyo tunapoangalia marekebisho ya sheria na uandikwaji wa sheria unaokwenda kufanyika, tunakwenda kuangalia namna ambavyo wale watu tunaowateua watakavyofanya maamuzi kwa maslahi ya taifa hili. Ni sheria ambazo tunataka zizungumze kwa uwazi. Bunge litafanyaje, litatungaje sheria kwa niaba yetu? Kwa sababu bila kuwa na sheria nzuri tutaendelea kuwa na bunge ambalo baada ya kuwateua wabunge wanatekwa na kuanza kumilikiwa na vyama vyao badala ya wananchi kule majimboni. Mbunge anaogopa chama kuliko wananchi waliompa kura. Yaani maana yake una mbwa anayeuma, anayemlisha chakula na jambazi akija mbwa ule anajificha kichakani. Yote hii inasababishwa na mfumo wa sheria. Ni kwa namna gani sheria zako zinatambua ile haki na dhamana unayompa mtu. Changamoto sheria zetu hazitupi ile haki. Tukishamteua mtu yeye ndo anaanza kutumiliki, alafu yeye anakwenda kumilikiwa na watu wengine. Kwa hiyo utakuta mabadiliko ya sheria tunayoyatarajia kufanyika yawe mabadiliko ambayo yanakwenda kutafsiri vilio na maumivu tuliyoyaona na kuyapitia huko nyuma. Ndipo unapokuja kwenye mabadiliko. Lakini ndugu zangu, swala la hizi sheria tatu wanazobadilisha, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, muswada ya tume ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, zote hizi tatu ni sheria za kikatiba. Yaani ni sheria ambazo hamna namna unaweza ukaanza kuziandika na kuziboresha bila kuwa na katiba. Yaani maana yake ni nini? Huwezi ukawa na mtoto anayejiandaa kuzaa mama yake mzazi. Yaani mama mzazi anakuweko ndipo anapotoka mtoto. Huwezi ukawa na mtoto alafu useme itakuwa ni vice versa, it will be an absurd thing. Kwa hiyo wenzetu wana nia njema kabisa, lakini hata nyumba tunapoanza kujenga, hata kama ukiamua kuanza na paa, huwa tunaweka mirunda. Hiyo mirunda ndio tunaita minimum. Yani kuna kaka kaneno kanakotumika kanaitwa minimum reforms. Minimum reform ni mirunda. Yaani maana yake unataka kujenga nyumba ya ghorofa tatu, lakini tutafute chuma zishike paa kule juu, huku tuendelee kukaa huku chini, hata kwa kupaua paua, lakini mvua na jua lisitupige. Kwa hiyo ili uwe na minimum reform, hoja yangu inakwenda hapo sasa. Ili uwe na minimum reform lazima uwe na maximum document, kwa sababu ile ndio itakayopima what is minimum reform. Yaani huwezi kusema nataka niwe na minimum reform wakati una maximum reform. What will be the measure of that minimum reform? Nini kitakuwa kipimo cha minimum reform? Ndio maana tunasema ili sheria, mabadiliko ya sheria yawe na nguvu, lazima tuanze, sio lazima kwa sababu ni maoni, naomba nirekebishe. Tunashauri kwamba ni lazima katiba irekebishwe. Yaani ushauri ni kushauri, lakini ulazima wa katiba kurekebishwa hauepukiki. Yaani lazima tuanze. Nitakupa mfano, mimi nitapenda tuone mfano kabisa. Kwa mfano, tazama sheria inayohusu tume ya uchaguzi. Kilichofanyika, wame extract, yani wame copy Ile ibara ya 74 ya katiba yetu na ibara zake ndogo wameikopi huku nail and sinker, ndo ikabandikwa ikaitwa sheria. Ikaitwa nini ndugu zangu? Sheria. Sasa tume ile, matakwa yale yale tuliyokuwa tukizungumza kuhusu changamoto za kisheria tunakwenda kuyapata tena, kwa sababu hakuna kilichotatuliwa. Kwa sababu kilichokuwa kikilalamikiwa cha kwanza, uundaji na uhuru wa tume. Uundwaji na uhuru wa tume. Kweli sheria ni mpya, ina mwaka mpya, inasomeka bili ya mwaka 23, lakini hii ni 404, ni ile gari 404 kule Arusha tunapenda kuita 404, ile Peugeot ya kizamani, lakini mtu kaipiga rangi hivi na waka, lakini ukweli haitaweza kufika spidi 80 kabla ya matairi kuchomoka na usukani na kuua dereva. Kwa hiyo kilichofanyika, imeboreshwa jambo kwa nje, lakini haliwezi kuhimili. Yaani hii ni Beetle inayolazimishwa kuvuta treni. Volkswagen Beetle inalazimishwa kuvuta treni. Tutaua wenzetu, tutaua abiria, hatutafika. Kwa sababu hata ile kutikisika tu kale kabito katang'oka kila kitu. Kwa hiyo sasa wenzetu kwa walichofanya, nia yao ilikuwa njema, lakini sisi tunawaambia sasa hatuhitaji ile minimum, kwa sababu tuseme ukweli, hii katiba yetu, hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaita yetu, lakini iliandikwa na watu wachache sana. Tena hawa hawa walioandika ndio wanaotuambia tunahitaji muda mrefu sana. Hii katiba, hebu jaribu kuangalia bungeni, haikujadiliwa hata masaa 4. Hii katiba iliandikwa na watu 20. Haikukaa hata masaa 4. Ipo saizi na umri wa mtu mzima na wajukuu. Kwa hiyo kimsingi tunaikubali, ndio katiba yetu. Na mara zote nimesema tuna katiba yenye matatizo, lakini tuna watu wenye matatizo zaidi kuliko katiba. Hii katiba sio mbaya kama watu wanavyojaribu kuisema, ukiisoma sio mbaya to that extent, ila tuna watu ambao ni wabaya kuliko katiba. Kwa hiyo wanachagua kila loophole mbaya ili wawaumize Watanzania na kufanya maamuzi ambayo yanaumiza maslahi ya taifa letu. Lakini tungejipa muda, tungejiuliza, Nyerere alipokuwa akiongoza aliongoza na katiba ipi? Hii. Tulikuwa na mzee Edward Moringe Sokoine, a very reputable prime minister, aliongoza kwa katiba ipi? Hii hapa. Tulikuwa na mzee Salim Ahmed Salim, katiba hii hapa. Akaja mzee Mwinyi, nadhani ndio kipindi ambacho kila Mtanzania alikuwa anatabasamu, kwa sababu tuseme ukweli, wakati wa Mwinyi nilikuwa katikati, sio mtoto wala sio mzee, lakini nilikuwa hapo katikati. Naweza nikasema ndio kipindi ambacho nchi yetu kila mmoja alikuwa na furaha. Huo unakula muogo, huo unakula baga. You had a reason to smile somewhere. Lakini ndicho kipindi ambacho ulikuwa unapata vibrant university. Ukisikia chuo kikuu unasikia mijadala iliyoiva. Ukiwa uraiani unasikia uhai. Yawezekana sina uhakika wa chai, lakini nina uhakika wa kuwa mtu. Nina uhakika kwamba nobody will come na kunipiga rungu kwenye kichwa kwa sababu labda nimewaza tofauti na alivyowaza. Alitumia katiba hii mzee Mwinyi, hakuwa na katiba tofauti. Alikuja mzee Mkapa, mzee ambaye wote tunaweza tukasema ni mzee wa rekodi katika kudhibiti mfumuko wa bei. Kwa wale watunzaji wa takwimu watakubaliana na mimi. Kuna mapungufu mengi yalitokea wakati wa utawala wake, na tuliona changamoto, kwa sababu changamoto zile zilianza kupitia katiba hii. Za ubaya wa katiba tulianza kuziona hivi. Wakati mali za umma zinauzwa kwa nguvu na bei za kibabe babe, ilianza wakati wa mzee Mkapa. Kwa hiyo tukubali kwamba changamoto ilijitokeza hapa, licha kwamba kipindi cha Mwinyi nacho tusisahau kuna mambo yalijitokeza machache ambayo hayakupendeza, hasa hasa kwa wanaharakati wengi waliokuwa wakidai demokrasia ya vyama vingi. Lakini to large extent tunachozungumzia ni ile kwa jambo kubwa kwamba mtu anapokuwepo tumsifu, tusisubiri watu wanakufa ndo tunaanza kutoa machozi na kutembelea makaburi yao mara kwa mara, kama ambavyo saizi tunaona watu wanaenda kuhiji kwenye makaburi ya watu kwa kasi, lakini wanaacha sheria nzuri na miongozo kwenye makabrasha ya makabati yao.
Kwa hiyo jambo la kwanza tuelewe, katiba hii ndiyo msingi wa mamlaka tunayokabidhi kwa viongozi. Hatukabidhi viongozi mamlaka kwa sheria, ila kwa katiba ndio tunawaambia mtajitungia sheria yenye mipaka hii. Sasa wewe mtu tumekupa mamlaka kwa katiba hii, unakwendaje kujitungia sheria na kujiongezea mamlaka ambayo humu hatujakupa? Hiyo ndio falsafa inapokuja kwamba lazima turudi hapa. Na ndio maana tunasema hii katiba haiwezi kuhimili minimum amendment anymore. Yani it is overwhelmed. Yani imezidiwa na viraka. Kuna viraka vya nailoni, vya katani, vya hariri, vya magamba, vya mamba, kila takataka imo humu ndani kwenye viraka. Ina viraka zaidi ya 14. Na mara zote leo nashangaa kuna watu wanasema kwamba hatuja, labda itachukua muda mrefu. Mimi nikuulize, hata bunge waulize, kuna mambo yamefanyika kwenye katiba hii, hata nikikuuliza ni lini alipita bungeni hutaniambia. Angalia mambo ya muungano hayajaongezeka huko au kupungua. Je, tuliwahi kuwapa? Hatukuwapa. But they've just done. Sasa kwa kutumia uzoefu ule ule, kwa nini hawataki kusikia kilio cha Watanzania? Kwa hiyo ndugu zangu, msingi wetu wa kwanza ni kwamba sheria nzuri ina presupposes uwepo wa katiba bora. Kwa sababu kwa nini tunataka katiba? Tunataka katiba ambayo itaainisha kwa ufasaha kwanza ni majukumu yepi ambayo tunawapa, kwa sababu saa hizi imefika, ukiisoma sheria huku utaiangalia sheria ya uchaguzi mpaka inasema jukumu la kuelimisha ni la tume. Yaani maana yake na kuweka wewe kuwa mlinzi wa nyumba yangu, alafu nataka wewe ufanye kazi ya kunielimisha namna ya kukaa na mke wangu chumbani. Ni tofauti. Yani hatuwezi, yani mamlaka ya kuelimisha ni mamlaka ya kiraia, kwa sababu siku zote unavyoelimisha ni advocacy. Lakini saa hizi ukienda utakuta kwenye sheria zetu sasa wanazoziita sheria mpya, hadi swala la kuelimisha linapewa tume. Tume hii ambayo tunaambiwa haina watu wa kutosha, tume hii ambayo ina hazima watumishi wa umma, sasa ina monopolize hata uwezo wa kutoa elimu. Utafiki tume hii isiyokuwa na watu wa kutosha kusimamia wilaya labda 136 au kusimamia mikoa 30 tu, inawezaje kwenda kufanya kazi kwenye vijiji 10,000 na vilivyoko kwenye nchi, kwenye vitongoji, maelfu ya vitongoji tunavyo katika nchi? Watatoa hiyo elimu kwa muda gani? Ndio maana tunasema swala la elimu lazima liwe ni swala huru, halihusiani na sheria. Uwezi ukaratibu advocacy, eti unaweka regulator wa advocacy. How can you regulate the public awareness? Huwezi. Yani maana yake ni kudhibiti. Yani ukishaona mtu ana regulate public awareness, haregulate, anadhibiti kuhakikisha kwamba kila anaenda kule chini ni kile anachokitaka yeye. Sio mtu kumwambia mwananchi ajue thamani ya kura, ajue kufanya nini. Ni kile anachotaka mtawala. Ndio maana tunasema sheria unaporekebisha unaanza na katiba. Sasa huku kwenye sheria kuna mambo ambayo ni key component yamekuwa tatizo katika nchi hii, ambayo ndio tunatakiwa mambo yale yaanze kurekebishwa, na mambo yale ni ya kikatiba. Ni mambo ya kikatiba, sio mambo ya kisheria. Ndio maana tunasema tunahitaji jambo la kwanza ni sheria ya kuisha mchakato wa katiba. Na niwaambie Watanzania, tunaambiwa eti tunahitaji eti muda huu hautoshi. Mimi miaka miwili iliyopita niliwaambia Watanzania kwamba hizi task force wanazounda wanatudanganya ili kutengeneza mazingira ili mwisho wa siku waseme muda hautoshi. Sema wamekosea, kwa sababu kazi zote za katiba zilishafanyika. Kwa sababu kama taifa tulishakaa na kuainisha maeneo ya kufanyia kazi. Ikaundwa tume. Yaani hapa naambia achana na makabrasha ya mzee Kisanga, achana na makabrasha ya mzee Nyalali. Tulishaunda tume hapa ya mzee Warioba. Walishaainisha, wameshazunguka kwa Watanzania wote nchi nzima, wakapata maoni.
Na hao wazee ninaozungumza, ile tume ya Warioba ni ya watu ambao nakisi ya uzalendo na uadilifu wao kwa taifa hili is unshakable. Mtu yoyote anayewadauti wale wazee waliokuwa kwenye ile tume na wale watu, hata vijana, licha kwamba baadaye wengine walibadilika, walislip, waliteleza teleza kidogo, lakini kazi iliyofanywa na ile tume ni moja ya kazi ya kizalendo na kazi tukufu kwa taifa hili. Ile tume ilizingatia taarifa zilizokuwepo awali za wenzao waliofanya kazi, ikazingatia maoni, ikaandaa na rasimu. Kwa hiyo swala la ni maeneo gani sio hoja kwenye nchi yetu. Swala ya maoni ya Watanzania sio hoja kwenye nchi yetu, tayari yapo, walishatoa. Na ambao hawajatoa yale maoni mpaka sasa hawana umri wa kutoa maoni bado, kwa sababu nchi yetu ili washiriki lazima wawe na miaka 18 washiriki kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo wakati ile inatoka, kwa hiyo wote tuliopo hai sasa tayari maoni yetu yapo codified.